Kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya Hudi TV, basi nakusihi kubonyeza hicho kitufe cha rangi nyekundu, yani kilichoandikwa subscribe. Lakini pia baada ya kusubscribe, basi usisahau kubonyeza hicho kikengele ili uweze kuwa karibu zaidi, yani kile habari tutakuwa tunaingiza kwenye channel yetu, basi tutakuwa wa kwanza kabisa kuifikia popote pale ulipo. Wiki hii ambayo ilikuwa ni wiki ya story kubwa sana inahusiana na DiamondPlatnumz lakini pamoja na Rick Ross. Sasa hii story ilikuwa inasemekana Rick Ross kufuta picha za DiamondPlatnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunajua DiamondPlatnumz aliingia ubia na Rick Ross kwa ajili ya kutangaza bia yake kubwa ya Billware, lakini mwisho wa siku tumekuja kuona Rick Ross amefuta picha za DiamondPlatnumz, lakini haijajulikana kwa nini. Lakini sasa kupitia Hudi TV tukaweza kujua chanzo cha hii story nzima ni ipi. Tukaja kugundua kuwa Lady Tishani ndio mtu wa kwanza aliweza kupublish hii habari, lakini sasa kukaja kuwa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa upset kidogo. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Lady Tishani aliandika hivi: naona issue ya Rick Ross kufuta picha za Diamond imekuwa kubwa mno, na hiyo yote ni kwa sababu yangu. Kwanza hii habari ilinifahamisha bwana mdogo mmoja hivi anaitwa Kiloliti, afu akaeka ni musician by the way. Alinipigia simu akanieleza kuhusu kufutwa kwa picha za Mondi, na mimi nilikuwa sifahamu lolote. Akaniambia nishakupa habari hiyo, sasa iposti utaona watu watavyoikopi. Mimi nikamjibu mbona kawaida watu kukopi habari kwangu, lakini habari yenyewe inaweza isiwe kubwa kama inavyotegemea. Nilimjibu huku nikiwa na sita sita kuiandika. Kilolita akaniambia wewe andika uposti tu. Ndio mzee mzima nikaingia mzigoni nikairusha story. Team FM wakawa mapovu ya kutoka siku ikapita. Leo morning naingia IG nikakuta habari imepigwa katika page tofauti tofauti, huku akiwa wametoa picha ya original niloweka siku. Sikushangaa maana nishazoea. Ila jioni ya leo nimeingia YouTube nikakuta Millard naye kairusha kupitia YouTube channel yake. Moyoni nikasema da, kweli kazi yangu kubwa ila page yangu ndogo. I say so huyo ndo ameandika Lady Shine kuonyesha kuwa watu wamekopi sana habari yake na akupendezwa, yani watu hawampi credit. So huyo ndo mtu ambaye alikuwa mtu wa kwanza kabisa kupewa info kutoka kwa Kilolit ambaye ni musician kuhusiana na Diamond kufutwa picha zake katika ukurasa wake, katika ukurasa wa Rick Ross. Na kusihi kuendelea kusubscribe, kulike na.